Hata ni mwanamke tena, yeye hakuumbwa kama mwanaume alivyoumbwa leo ubavuni mwa mwanaume.
Pigia familia yangu niwaambie hamtaki kunipa simu, mnanikamata, mnanitesa, mnanifungia ili iweje?
Bana, nimekutana na post moja eti watu wanawalinganisha Steven Charles Kanumba the late na huyu mwigizaji wa sasa hivi kwenye tamthilia ya Dunia, Manyanya Wavai. I was like so shocked.
I don't think you have the facilities for that, big man.
How do you match Kanumba with Manyanya? And I was like, okay, kuja niangalie kitu gani hawa watu wanalinganisha. Filamu wameweza kufuatilia lini? So let's go kuona hawa watu wanafanana katika engo gani na kwa nini watu wanawafananisha.
Ni kweli alinipa penzi tamu. Ha! Yeah.
It's been years since Kanumba ametutoka na kutuachia pengo kubwa katika engo nzima ya filamu, na moja kati ya watu ambao wanapenda filamu ya Tanzania iende na kufanya vizuri ni mimi. Of course I love film na napenda watu the way wanafanya, napenda waigizaji na nafuatilia filamu za Tanzania series, everything huwa nafuatilia. Nikaja kugundua ya kwamba watu wengi ambao hawajui filamu, watu wengi ambao hawajajua filamu ni nini, watu wengi ambao hawajui character na characterization ni vitu gani, ndio wanafananisha Manyanya na the late Steven Charles Kanumba. Of course tukiongelea Kanumba tunaongelea iconic name, mtu ambaye ameisimamisha sanaa ya maigizo Tanzania. Of course kuna watu wengi ambao wamefanya vizuri, kuna watu ambao walitengeneza njia, kuna filamu ambazo zilianza. Tunakumbuka kuna filamu inaitwa Muhogo Mchungu ambayo katika historia ndio filamu ya kwanza inasemekana hapa Tanzania. Of course kuna filamu ya Girlfriend, if I'm not mistaken, Girlfriend or Boyfriend, eti ni Girlfriend or Boyfriend, ambayo amecheza TID, Mona Lisa, Chris GK, AY, wote walikuwepo humo. Of course tulianza katika engo nzima ya kutambulisha filamu ni nini. Tukawa tunaangalia filamu nyingi, lakini waigizaji wazuri tukawa tunawakosa. And then tukaja kuona kundi la Kaole likamtoa kijana anaitwa Steven Charles Kanumba, Ray Vincent Kigosi. So hapo ndo tukaanza kujua, okay, ukiachana na masuala mazima ya filamu kuwa nzuri, kumbe kunahitajika waigizaji wazuri ili ifanye filamu kuwa nzuri zaidi. Tukampata mtu ambaye anaitwa Steven Charles Kanumba ambaye akaja kutengeneza filamu kama Devil Kingdom ambayo ilifanya vizuri na kumshirikisha Mnigeria Ramsey Nouah. Akaja kufanya Red Valentine ambayo tukawa Point of No Return, tukamwona Wema Sepetu, Jacqueline Wolper, watu ambao tuseme 100% ambao wametambulishwa katika tasnia ya maigizo na Steven Charles Kanumba. Tukiongea majina kama Wema, Jacqueline Wolper, mtu kama Kajala Masanja alicheza kwenye Devil Kingdom. Of course watu wengi wamemfahamu kupitia hiyo filamu, na ndio maana ukubwa wake mpaka leo tunazungumzia kama ni moja wa wasanii wakubwa sana. Wema, Jacqueline Wolper, Kajala, wote hao. Well, tukija katika engo nzima ya filamu zake alivyoziigiza, hapa ndo tunakuja kupata maana halisi ya mwigizaji bora ni yupi kati ya Steven Charles Kanumba au huyu wa juzi kati wanamuita Manyanya. Well, Kanumba alikuwa ni mwigizaji ambaye of course ana strength zake na ana weakness zake. Tukianza kuongelea ubora wa Kanumba, alikuwa ni uvaaji uhusika. Kanumba of course kuna muda alikuwa ni mwembamba kipindi kile cha Kaole, and then baadaye akaongezeka mwili. Sio tu kuongezeka mwili ilikuwa ni bahati mbaya, hapana, kutokana na jinsi alivyo na karakta ambazo alikuwa anazicheza alikuwa anamhitaji sometimes kuwa na mwili mkubwa. Kanumba ni watu ambao walikuja kutuaminisha kwamba kuna haja ya kucheza utajiri na utajiri wenyewe. Yaani unapokuwa tajiri basi at least unaonyesha wewe mwenyewe muonekano wako ni wa kitajiri. Ndicho ambacho kilikuwa kinafanywa kina Kanumba, kina Ray, madirector kama kina Mtitu, producers nini. Tulikuwa tunamuona Kanumba sometimes movie kama This Is It, Uncle JJ, unaona kabisa jamaa mbona ana fit kwenye kila character. Of course the way alikuwa anajitune pia, akiwa kwenye character hii anacheza hivi, akiwa kwenye character hii anacheza hivi. Kitu ambacho alikuwa anakichukua Kanumba kwa mashabiki, yani anateka hisia kwa mashabiki, ilikuwa ni reaction zake. Reaction, kwa mfano Kanumba alikuwa akiambiwa kitu ile what nini nini, yani alikuwa na udambu udambu fulani ambao wasanii wengi sasa hivi wanakuwa kama wanaukosa. Kanumba alikuwa na udambu udambu, anajua kabisa mashabiki zangu mimi nikifanya kitu fulani huwa wanaishi nacho na wanakipenda, hata kama nikitoa filamu nyingine watu huwa wanafuatilia kwa sababu ya kile ambacho mimi huwa nakifanya. Reactions zake zilikuwa zinawateka mashabiki, the way anapokea labda tukio, unaona kabisa jamaa ana kitu sana, kitu ambacho hata wa Nigeria baadaye pia wakaja kuconfirm ya kwamba Tanzania ndio the best actor, yani Kanumba ndio mwigizaji bora kwa Tanzania, na ndio maana hata wa Nigeria walikuwa ni rahisi sana kwao kushirikiana na Kanumba. She's My Sister kama mnakumbuka ile, lakini kuna ile filamu ambayo Kanumba ni anasomea masomo lazima fratel au pastor, na then anamtia mimba sister, nakumbuka ile na ule mdada wa Nigeria. Of course ilikuwa ni filamu nzuri sana sana sana. Kanumba pia amekuwa ni mchango kwa watu ambao japo alikuwa ni waigizaji, lakini kupitia mikono yake waigizaji wale wakawa wakubwa zaidi, hata kama alikuwa ni watu wazima. Mtu kama Mzee Magari, kama mnakumbuka, Mzee Magari alipata umaarufu mkubwa kupitia filamu za Kanumba. Wasanii wakina Keti, wasanii wengi, mtu kama Jennifer Kanumba, Patrick Kanumba, sasa hivi ni wasanii ambao wanafanya kazi kwenye maseries, filamu kubwa nchini hapa. Wote hawa walikuwa ni chimbuko la the late Steven Charles Kanumba. Sasa turudi kwa Manyanya. Why Manyanya wanamcompare na Steven Charles Kanumba? Of course Manyanya, he's a good actor, anajua kuigiza, but siwezi kumweka katika daraja na kina Kanumba. Ukiniambia Manyanya sasa hivi nitamweka kwenye daraja la kina Kicheche, daraja la kina hawa wanaocheza kwenye wakina RK, nitamweka daraja hilo. Nitamweka kwenye daraja la kina Bosi Mchawi, nitamweka kwenye daraja la kina Chado. Yani ni daraja lao ile hapa. Kwa hiyo tusimkompare na huyo mtu kwa sababu of course Manyanya anajua kuigiza, lakini sio the best. Yani haiko promising, hakuonyeshi kama kuna kitu anakwenda kukuofa ukiachana hiki ambacho anakifanya sasa hivi. Manyanya anaigiza vizuri. Je, hii character ambayo amecheza kwenye tamthilia ambayo inafanya vizuri ya Dunia, anaweza kutuofa another character kwenye tamthilia nyingine? Kuna background noises, inabidi niweke vioo sasa. Watu wakawa wanajiuliza, Manyanya baada ya hii character kwenye Dunia atatuofa kitu kingine? Hapo hapo pia kuna fununu za watu wanasema ya kwamba Manyanya alikuwa haendani na uhusika wake, kwamba the way anaigiza ule uhusika ulikuwa unahitaji mtu tajiri mwenye muonekano, mwenye mwili wa kuitawala nyumba, lakini yeye alikuwa na mwili ama muonekano wa mwanafunzi. Yani alikuwa hafiti kuwa baba mwenye nyumba, tena mwenye fedha za kumiliki nyumba na mwanamke kama Vai. Tukumbuke kwamba kuna maisha halisi na kuna filamu. Maisha halisi kitu chochote kinaweza kika happen. Mtu mwembamba sana na mfupi anaweza akamuoa mwanamke mnene sana, ni maisha halisi anawezekana. Lakini kwenye filamu ni kupicture uhalisia wa kitu fulani. Sasa unapochukua mtu ambaye ana muonekano mzuri wa kuitawala nyumba, of course moja kwa moja huo unakuwa na, yani yule mtazamaji anakuwa anaingia kwenye picha ile ambayo unamtengenezea kwamba huyu jamaa kweli hii nyumba anastahili kuishi. Yani usipate shida kuaminisha watu kwamba inawezekana. Yani mtu anaangalia filamu bado unaanza kwamba inawezekana huyu mtu akaishi nini. Usitumie nguvu kubwa sana kumshawishi mtu ili kuifuatilia tamthilia ili kuamini ya kwamba inawezekana. Oh, issue ndio iko hivyo bwana. Mimi nikasema nikusogezee kuhusu issue nzima ya Manyanya na Kanumba. Weka upande wako, unamwona Manyanya yuko level ya Kanumba ama Kanumba ameshindwa kufikia level ya Manyanya ambayo tunamwangalia leo? Nafasi ya kuandika maoni yako hapo kwenye AD Recap. Woo! Guys, I need your support. Subscribe hapo, utakuwa umetisha. Then like, una comment na share the way tunaenda hivyo. Another recap is coming. I promise you, it is coming.
Okay.